رحمه الله: باب الدليل على صحة إسلام من حضره الموت ما لم يشرع في النزع وهو الغرغرة، ونسخ جواز الاستغفار للمشركين، والدليل على أن من مات على الشرك فهو في أصحاب الجحيم ولا ينقذه من ذلك شيء من الوسائل. Nimesema amesema Imam Nawawi,
Na
kwani Sahih Muslim ameandika Imam Nawawi? Sasa
hapana,
kwa nini tunakubali kwamba Imam Nawawi?
kuna uwezekano kwamba wewe ulikuwa unasoma zile habari katika sherhe,
Nasoma anwani,
anwani katika sherhe ya Sahih Muslim ambayo sherhe Imam.
nasoma anwani ya Sahih Muslim, anwani ya Sahih Muslim.
Sijui kwamba sikuangalia kitabu chako mimi,
Cha kwako kuna anwani gani?
cha kwangu kuna anwani
Babu dalilu ala sihhati islami man hadhara al-maut. Ndio hiyo. Ndio hiyo. لدينا إشكال يا أبا عبد الرحمن. بداية الدراسة أنا قلت قال الإمام النووي، ثم قلت باب الدليل على صحة إسلام من حضره الموت إلى آخره. فجاء الإشكال، لماذا عبرت بقول أنه قال الإمام النووي؟ الكتاب الذي ندرسه صحيح مسلم
لأن الإمام النووي هو الذي
بوب صحيح مسلم. هذا هو الجواب. انتبهت يا حسن؟
والذي
هو الذي بوب صحيح مسلم. Yeye ndio ambaye ameweka hizi abwabu za Sahih Muslim katika kauli rajih, sababu kuna khilafu, lakini kauli rajih aliyoweka abwab za Sahih Muslim ni nani? Imam Nawawi. Yani ina maana Imam Muslim mwenyewe aliweka tu kitabu al-Iman kwa mfano, akaja kitabu al-Ghusl mfano, halafu anazileta hadithi. Imam Nawawi alipokuja ndo akaweka milango, hadithi hii inafanana na anwani hii, hadithi hii inafanana na anwani hii. Yes.
الآن
Kwani Imam Nawawi ndio kwanza kusherehesha Sahih Muslim? Kabla yake nani?
الإمام قال
Ibn Battal Sahih Bukhari. Imam Ibn Battal Sahih al-Bukhari.
قال
Al-Imam al-Khattabi amesherehesha Maalim Sunani ambaye ndani yake kuna hadithi nyingi za Sahih Muslim. Al-Imam Al-Qadhi Iyadhi Ibn Musa al-Yahsubi, na ndio ambaye Imam Nawawi ananukuu sana kwenye kitabu chake Ikmalul Muallim. Wazi eh? Alitanguliwa na wenzake kabla yake, na kuna ishara pia alitanguliwa na Ibn Salah, kwa sababu hata kwenye sheria yake ananukuu sana maneno ya Ibn Salah. Tapata bithabti kwenye kitabu gani, lakini pia ananukuu sana maneno ya Ibn Salah. Ama Imam Al-Qadhi Iyadh inajulikana kitabu chake Ikmalul Muallim fi sharhi Sahih Muslim. Umeeleweka? Ya Hasan, انتبه إلى هذه النقطة مهمة. باب الدليل على صحة إسلام من حضره الموت ما لم يشرع في النزع وهو الغرغرة، ونسخ جواز الاستغفار للمشركين، والدليل على أن من مات على الشرك فهو في أصحاب الجحيم ولا ينقذه من ذلك شيء من الوسائل. Anasema Al-Imam An-Nawawi, mlango unaotaja dalili ala sihhati islami man hadarahu al-maut, juu ya kuwa ni sahihi Uislamu wa yule mtu ambaye amehudhuriwa na umauti. Anasema Al-Imam An-Nawawi, falmuradu qarabat wafatuhu hadarat dalailuha. Tunaposema kuhudhuriwa na mauti maana yake ni hivi: qarabat wafatuhu, kumekaribia kufa kwake, Wa hadharat dalailuha, na zimeshadhihiri, zimekusha hudhuria zile dalili za kuwa huyu mtu anaelekea kwenye kufa. Sawa. Wadhalika qabla almuayana wanaz'i, na wakati huu ni kabla ule malakul maut hajaanza kunyofoa ile roho. Sawa, kwa sababu wakati huu wa kunyofolewa roho unaitwa ni wakati wa gharghara. Sawa, wakati wa gharghara, hata kama mtu atafanya jema lolote katika sehemu ambazo toba inakuwa imefungwa, katika sehemu ambazo toba inakuwa imefungwa ni pamoja na wakati wa gharghara. Gharghara ni wakati ambao roho ishafikia kooni na mtu anakoroma, anataka kutoka na roho. Hapa hapana tena toba wala kuna wema wote atakaofanya mtu aliyofikia katika sehemu hii ili alipwe na Allah tabaraka wa taala, wakati huu haukubaliwi. Wazi? Kalla idha balaghati ruhu alhulqum, qal kalla idha balaghati alhulquma wa antum hinaidhin tanzuruna wa antum wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Wazi? Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta yugharghiru, mlango wa toba utaendelea kuwa wazi mpaka anapofikia na gharghara, kukoroma, roho inataka kutoka. Kwa anaposema Alimamu Nawawi, babu dalili ala sihhati islami man hadarahu almaut, mlango unaokuja kutoa ushahidi wa kwamba utakubalika Uislamu kwa yule mtu aliyofikiwa na umauti. Anakusudia wakati gani hapo? Ni ule wakati ambapo zimeanza kudhihiri dalili za kwamba mtu huyu haponi, lakini bado hajafikia wakati wa gharghara. Wazi? Akasema pia Alimamu Nawawi, walau kana fi hali almuayana wanazhi, lau kama ingekuwa Uislamu huu analinganiwa wakati ambapo tayari roho imekwishaanza kutolewa, lama nafaahu aliman, hapo imani isingemfaa tena, asingenufaika na imani, kwa sababu Allah jalla wa ala anasema walaisat taubatu, haitakubalika toba lilladhina ya'maluna sayiat, kwa wale ambao wanafanya makosa, hatta idha hadara ahadahumul mautu, wanaendelea na makosa yao mpaka anapofikiwa mtu na kutokwa na roho. Sasa hapa hudhuru al-maut maana yake sio hii aliyoiandika kwenye anwani. Anwani inasema babu dalili ala sihhati islami man hadarahu al-maut. Tamko ni moja, lakini maana ni tofauti. Hapa hadhara al-mauti zimeanza kudhihiri zile dalili za umauti, na huku kulikotajwa kwenye aya lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahadahum al-maut, mpaka mmojawapo anapofikiwa kutolewa roho. Hapa ndio kinachokusudiwa kuvuliwa na mauti huku ni kule kutolewa roho kabisa, gharghara, roho ishaanza kunyofolewa. Sijui mnanielewa vizuri. Hapa pana hukumu za kisheria nyingi sana, kwa sababu ukichanganya mazingira unaweza ukamnyima mtu haki yake. Unaweza ukahukumu kwamba tayari ashaonyesha alama za kufa, toba haikubaliwi, wala hafai kufanyiwa jambo lolote la kheri ambalo litamnufaisha. Wakati huu ambao ameanza kuonyesha dalili kwamba huyu hali hii alionayo hatutakuwa naye muda mrefu, huyu bado yupo hai. Sawa? Pakishaonekana kwamba ameshaanza kutikisika, ishara ya kwamba roho inaanza kutoka, hapo tena hakuna lolote la msingi kumsaidia. Anasema Al-Imam An-Nawawi, wayadullu ala annahu qabla al-muayana, na kuna dalili ya kwamba hapa ni kabla ya kuanza kutolewa roho, muhawaratuhu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni yale majadiliano ya Abu Talib pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma'a kufari Quraishi, pamoja na makafiri wa Kikureishi, ambapo haya maelezo yanahusiana na hadithi yenyewe ambayo tutaisoma katika darasa hili la leo. Tukirudi tena kwenye anwani, anaendelea kusema al-Imam an-Nawawi, ma lam yashra, muda wa kuwa Allah aliyomwamrisha malakul mauti kutoa roho hakuanza fi naz'i, Kuanza kunyofoa ile roho. Wakati huo kuanza kunyofolewa roho, wa huwa alghargharatu, ndio wakati ambao umetajwa na Mtume wa kukoroma, wa kunguruma kwa ajili ya kufa. Sipana watu wananguruma wakati wa kufa, hii inaitwa gharghara katika lugha ya sheria. Wa naskhi jawazi listighfari, na mlango unaozungumzia kufutwa hukmu ya kumtakia msamaha lilmushrikin, watu washirikina. Sawa, kwa maana kwamba hadithi hii ambayo tunaisoma pana tukio ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtakia msamaha ammi yake Abu Talib, ikashuka aya kutoka kwa Allah ya kumkataza Mtume kuombea msamaha washirikina, ambayo tutakuja kuisoma hiyo aya, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin qat'an. Wazi? Tayeb. Akasema pia alimamu Nawawi, wadalili, ni mlango ambao unaonyesha dalili, unatoa ushahidi ala anna man mata, kwamba yoyote atakayekufa ala shirki, katika hali ya ushirikina, fahuwa fi ashabil jahim, mtu yoyote ambaye atakuwa amekufa katika ushirikina, huyo ni katika watu wa motoni, hata kama atakuwa ni karibu na Mtume, hata kama amefanya juhudi kwa ajili ya kumpa nguvu Mtume, muda wa kuwa ameyakinishwa amekufa na ushirikina, huyo ni mtu wa motoni. Na haya maneno yanaradi kwa Mashia ambao wao wanasema Abu Talib alisilimu, Abu Talib alisilimu, wamemsilimisha baada ya kuwa tayari amekwisha kufa. Wanauliza kwa nini? Wanasema kwamba haiwezekani ami wa Mtume afe kafiri. Kwa hoja yao msingi ni nini? Imtinau kauni ammi nabii sallallahu alaihi wasallam mushrik. Tunawauliza, je, Abu Lahab sio ami yake Mtume? Huyu Abu Talib na Abu Lahab baba yao mmoja, ni ami yake. Qala Allah ta'ala tabbat yada abi lahabi wa tabba ila an qala sayasla naran dhata lahabi, ataingia motoni. Sasa hapa Imam Nawawi anasema fahuwa fi ashabil jahim, huyu ni mtu wa motoni, hata kama alikuwa jirani na nani, na huyu ni ami wa Mtume. Kwa hiyo ikiwa kama Qur'ani nafaka bi anna Aba Lahabi sayasla nara, fala gharaba an yakuna madha Abu Talib aidan yasla nar. Hakuna ugeni wala hakuna jambo jipya kwamba Abu Talib anaingia motoni kwa kigezo cha kusema kwamba eti ni ami wa Mtume asiingie motoni kwa sababu ya umuma, sio sahihi, sio sahihi. Sawa. Allah jalla waala anasema fa idha nufikha fi suri, atakapopulizwa katika baragumu, fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Siku hiyo pakipulizwa kwenye baragumu, fala ansaba bainahum yawmaidhin, hakuna kusaidiana kinasabu siku hiyo, na wala hakuna kuulizwa kwa nini ulifanya kadha wa kadha. Hapa ni kuhesabiwa. Kwa hiyo kwa sababu eti ni ami wa Mtume ndio hiyo sababu ya kutokwenda motoni. Kwanza ni mukhalifu na Qur'ani tukufu, sawa, bali ni mukhalif ya ujumla wa sheria ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yule mtu ambaye hakutangulizwa mbele na matendo yake hatatangulizwa mbele na nasabu yake. Wazi mkavu. Wala yunqidhuhu min dhalika shay'un min alwasail, wala hakuna chochote ambacho kitamkinga na moto huo kwa njia yoyote iwezekanayo ya kumkinga, haitaweza kumkinga muda wa kuwa amekufa katika hali kama hiyo, atakwenda motoni moja kwa moja. Tumeelewana vizuri? Sawa.
Na wazazi wake je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni watu wa motoni. Yeye mwenyewe Mtume ameuliza swali akasema, abi wa abuka inna, babangu mimi na babako ni watu wa motoni. Miongoni mwa sababu nuzuli zilizotajwa, miongoni mwa sababu za nuzuli zilizotajwa katika aya hii ya kwamba ipasi makana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haipasi kwa mtume Na wale waumini kuwatakia msamaha washirikina. Miongoni mwa maana zinazotajwa ni pamoja na kutaka kwenda kumwombea msamaha mama yake. Mtume akakatazwa, akaruhusiwa kwenda kufanya ziara ya kaburi kwa sababu ya kukumbuka mauti tu, na wala sio kwenda kumwombea nini msamaha mama yake, kumwombea dua mama yake, Allah amfanyie takhfif. Hal fi haja? Je, inawezekana kwa kuna ajabu mama wa mtume kwenda motoni? Naam, hakuna ajabu. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnama min duni llah atattakhidhu asnaman aliha. Pale aliposema Azar kumwambia baba yake mzazi, Ibrahim aliposema kumwambia baba yake mzazi Azar, ewe baba yangu mzazi, unajifanyia masanamu kuwa ni miungu kinyume cha Allah. Ni baba mzazi huyu. Nasabu ya mtoto inanasibishwa kwa mama au kwa baba? Kwa hiyo uhusiano mkubwa wa mtoto upo kwa baba au kwa mama? Kwa baba. Mzee Azara ni mtu wa motoni na ni baba wa Khalilullah, baba wa kipenzi cha Allah Ibrahim. Quran inazungumza kwa maneno ya Allah kwamba Azar ni mtu wa motoni. Kwa hiyo kusema kwamba Abu Talib sio mtu wa motoni, mama wa mtume sio mtu wa motoni, Abdullah baba wa mtume sio mtu wa motoni, eti kwa sababu wao wamemzaa mtume wa Allah tabaraka wa taala, sio vigezo vya kisheria wala sio vipimo vya uluhia, sio mizanu ni ilahi, sio mizani ya Allah tabaraka wa taala kuingia peponi na kuto kuingia peponi eti kwa sababu ya nasabu ya mtu fulani. Sawa? Man ya'malu salihan, mwenye kutenda wema, min dhakarin au untha wa huwa mu'minun, awe mwanamme au mwanamke hali ya kuwa ni muumini. Kwa kigezo hapa chini cha kupata pepo Mwenyezi Mungu, Allah anamalizia kusema falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri duniani na kesho tutamuingiza wapi? Peponi. Kigezo chake ni imani na matendo mema, sio nasabu na kuzaliwa pamoja na wale ambao ni wenye imani na matendo mema.
Sasa kuna ikhtilafu katika kauli hiyo kwamba Athara ni ndio babake Nabii Ibrahim.
Mimi sijui kama kuna khilaf, wallahu a'lam. Sijui kama kuna khilaf. Naam.
Akhi, inauliza kuna swala lilijitokeza kwenye maeneo ya kwetu kwamba kuna mwanadada alihitaji kwani Muislamu akahitaji ili kwa ajili ya mama masuala ya kuolewa akahitaji. Sasa alipokuwa akiuma sana, sasa watu wakawa wanajua kabisa kwamba huyu hapo kwa hali alionayo hataweza kupona. Ikaondoka kundi moja ya taasisi ya UWAKITA kule Kigoma.
Ya Kiislamu.
Wakaenda kule kumlazimisha kusilimu. Kwa hiyo wakamsilimisha katika dakika, yaani kwa nguvu, inasemekana kwamba alilazimishwa kwa nguvu, akasimamishwa, akafariki, wakamchukua kwenda kumfanyia huduma za yaani taratibu za kimazishi.
Ukisema kwa nguvu unakusudia nini?
Yaani inasemekana kwamba yeye mwenyewe alikuwa yupo katika ile mila yake na mume wake, na kulikuwa kuna mkutano mkubwa, yani mpaka yani kani vurugu ni kubwa, lakini wale wakaingia mpaka kule hospitali wakamtamkisha shahada. Wenyewe wanadai kwamba alitamka shahada, lakini hakuna
Muda wa kuwa kweli pamethibiti ametamka shahada na watu wameyakinisha hilo, huyo atakuwa ni Muislamu. Sawa? Lakini wamekhalifu mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho ya Mtume alipowafundisha watu wafanyie talqini maiti wao. Sawa? Umetakiwa kufanya kwa upole, umwambie kwa upole mpaka Allah amwafikishe kutamka. Na mimi sitaraji kwamba labda kuna uwezekano wa kutumia nguvu katika mazingira haya mpaka atamke. Sijui labda nguvu gani inayotumika.
yani sio nguvu kwa kumwambia yeye, yani katika sababu kulikuwa kuna makundi mawili, kundi wa wale upande wa mume wake ambao ni makafiri wanaozuia Waislamu wasiingie, hao nao wana yaani
Ndio muradi wa nguvu hapo.
ndio iko kwao.
Hapa yani kinachotakiwa inabidi kwenda kumfanyia talqini mtu yupo kwenye sakaratul mauti, hata kama ni kafiri. Na akisilimu akitoa shahada muda ule, shahada ile inamfana anakuwa amekufa Muislamu hata kama hakutenda tendo lolote.
Ustadh, kwani wakati huo alikuwa yuko katika sakaratul mauti au alikuwa ni mgonjwa tu, kwa hiyo ana hiari ya kuamua mwenyewe kusilimu?
No. Tukisema sakaratul mauti sio hii ya kutoka na roho. Sakaratul mauti hii tunayozungumza kwenye anwani.
ambayo bado hajafikiwa na kuanza kunyofolewa roho. Hapa inatakiwa sisi tuwe tuna kazi. Tena nyinyi bahati nzuri ya madokta nyinyi kule hospitali nyinyi mmekaa na mgonjwa unaona apoteza mwelekeo, mtamkisha shahada bwana. Hiyo ni fadhila yako wewe mbele ya Mola wako. Unaelewa vizuri? Unamuona mgonjwa anapoteza mwelekeo, mtamkishe shahada, na Allah akiwafikisha kutamka shahada wakati kama huu, huyu amekufa Muislamu. Usiseme kwamba sasa ndugu zake wote wanajua kafiri, itakuwa vipi? Utawaambia bwana ametamka shahada, nilingania ametamka shahada. Kwa hiyo wakikubali akazikwa Kiislamu, hawakukubali, ninyi mtaenda kumswalia salatu janaza al-ghaib, muda wa kuwa hakuswaliwa. Kigezo cha kuswalia salatu janaza al-ghaib, awe yule maiti hakuswaliwa na hata mtu mmoja. Muda wa kuwa kuswaliwa na wewe dokta umekaa katika mazingira kama umeyakinisha, basi wewe itabidi uambie Waislamu wamswalie. Na yale masala ya kuzika utamzika vile ambavyo ataenda kumzika, muda wa kuwa ametukataza sisi Waislamu kwenda kumzika Kiislamu.
Sasa labda niongezee hapo nani kwamba katika hiyo kufanya talqini nimesikia kwamba kuna wengine wanasema kwamba haitaki kumwambia sema au kumwambia kul, inataka tu wewe tu uwe unatamka unatamka yeye, hiyo inakuwa.
Eleweka. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Vizuri. Unaweza ukasema tu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ndio asili, lakini sio vibaya ikitokea kwamba labda ana mazingira ya kutakiwa kusema, hasa huyu ambaye hajui kabisa, kafiri, huyu unaweza kumwambia sema la ilaha illa Allah. Hapa Mtume amesema kul la ilaha illa Allah, na hii hadithi mtakuja kuona lafudhi yake. Mtume katamka kwa lafudhi ya kul la ilaha illa Allah kalimatan yuhaju laka biha inda Allah. Anasema al-Imam an-Nawawi, anasema al-Imam Muslim rahmatullahi alayhi, wa hadathani Harmalatu ibn Yahya at-Tujibi, alinisimulia mimi Harmala ibn Yahya ibn Abdullah ibn Harmala at-Tujibi Abu Hafsi al-Masri, sawa. Anajulikana mara nyingi kwa jina la sahibu Shafi'i, sahibu Ash-Shafi'i. Anaonekana alikuwepo pamoja na Imam Shafi'i katika maeneo ya Misri. Amekufa mwaka 243. Na nyinyi mnafahamu kwamba tabaka hili la Harmala ndio tabaka la Imam Shafi'i, kwa sababu Imam Shafi'i ana tabaka la kuwa ni mwalimu wa kina Bukhari na Muslim, japokuwa Bukhari na Muslim hajapokea kwa Imam Shafi'i. Unaona vizuri. Vinginevyo unaweza kumjalia labda ana tabaka ya juu kidogo, lakini bado Imam Shafi'i anaweza akawa ni mwalimu wa kina Bukhari na Muslim. Yaani wanaweza kuwa wamepokea kwake lau kama wangepokea. Yaani asili yao ni moja. Asili ya kina Shafi'i alikuwa walimu, akina Imam Bukhari wakati walikuwa ni wanafunzi. Naam.
Swali langu mimi kwamba kuhusiana na hii halafu sasa hiyo ni mfadhala hadithi inakuwa ni miaka au inaangalia kitu gani? Tuseme ni Shafi'i,
Masahaba, sahaba, masahaba, matabi'i na matabi tabi'i.
Shafi'i yuko
Kama utamjalia ni zama za mwisho kabisa za tabi'i tabi'i. Vinginevyo inawezekana kuwa ametoka. Lakini kama atakuwepo kwenye kuruni mufadhala atakuwa zama za mwisho za matabi tabi'i.
tajuaje sasa huyu kwamba huyu ni tabi tabi'i?
Ni kuangalia tarjuma yake. Angalia tarjuma yake.
Kwa hiyo nafikisha kwa mwaka au ni ile tofauti ya mwakani?
La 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 la. Kuna kitu ambacho mimi nachelea kuwachosheni. Nachelea kuwachosheni. Hawa marawi tunawasoma hawa wana tabaka. Na ukiangalia tarjuma zao utaambiwa hii katika tabakatu rabia. Sawa? Utaambiwa hii huyu yupo katika tabakatu thalitha. Ni jambo zuri, jambo zuri, kwa sababu ukishamjua mtu wa tabaka ya tatu, ina maana inabidi hadithi zake amepokea ima kwa wenzake wa tabaka hilo ya tatu au amepokea kwa watu wa tabaka la ngapi? La pili. Ikiwa hadithi inaonyesha kwamba mtu wa tabaka ya tatu kapokea kwenye tabaka ya kwanza, hapa pana inqitaa. Haiwezekani apokee kwa mtu wa tabaka la kwanza, tabaka la pili mbona kalivuka? Wazi eh? Sasa kuna hali kama hiyo ambayo mimi huwa nachelea kuinukuu, na bizati leo nitaka niwakunukueni kitu hicho. Niwakieni tabaka, niwatajieni hawa rijali, niwakieni na tabaka zake. Lakini nasema hapana, ngoja tuanze kuwazoea zoea namna hii, Allah akijalia siku zijazo tutaweka na hizi tabaka. Na nataraji safari ni ndefu. Safari ni ndefu na bado haijafika. Allah akijalia inshallah mimi nitakuletea bizabti tujue kwamba yuko katika tabaka gani. Allah niwafikishe nilikumbuke hilo.
Qala, anasema akhbarana Abdullah ibn Wahb, anasema ali tusimulia sisi Abdullah ibn Wahb. Huyu Harmala anaitwa ni saduku na Abu Hatim anasema la yahtaju bihi, lakini khilafu za wanazuoni, daraja ya chini kabisa Harmala ni mtu saduku, na ndio maana wametoa hadithi zake watu wa sahihaini. Wazi ha? Abdullah ibn Wahb ibn Muslim Al-Qurashi maulahum Abu Muhammad Al-Masri Al-Faqih, alikufa mwaka 197, kama mwaka 193 97. Ni imamu hujja, imamu katika maimamu wakubwa kabisa dunia katika zama zake. Qala, yeye anasema akhbarani Yunus, alinisimulia mimi Yunus, wa huwa Yunus ibn Yazida ibn Abi Najud Al-Aili, Al-Aili Abu Yazida Al-Qurashi, Abu Yazida Al-Qurashi. Sanadi hiyo imebadilika kutoka kwa watu wa Misri, hapo imepokelewa sanadi hiyo na watu wa Makka. Alikufa mwaka 159 Abu Yazid. Anataja na wanazuoni na tarjuma ni thiqatun, lakin fi riwayatihi an az-Zuhri wahaman qalila. Kuna baadhi ya riwaya zake kutoka kwa Imamu Zuhri zina dosari. Kuna baadhi ya riwaya zake Yunus ibn Yazid, kuna baadhi ya riwaya zake kutoka kwa Imamu Zuhri zina dosari, lakini sanadi ambayo tunasimuliwa katika hadithi hii pia imetoka kwa Imamu Zuhri na kutoka kwenye Sahihaini ni ishara ya usahihi au uthibiti wa sanadi hii. Qala, anasema Yunus ibn Yazid an ibn Shihabi, an ibn Shihabi, kutokana na al-Imam Muhammad ibn Muslim ibn Abdullah ibn Ubaidillah ibn Shihab ad-Din az-Zuhri, kunyatuhu man? Abu Bakar al-Madani, kafa mwaka 125, na mwalimu wake mkubwa kabisa ni huyu ambaye amepokea sana kutoka kwake. Qala, anasema al-Imam Ibn Shihab ad-Din az-Zuhri, akhbarani Sa'id ibn al-Musayyib sayyid at-tabi'in wa fuqahauhum, anasema amenisimulia mimi Sa'id ibn al-Musayyib ambaye alikuwa ni sayyid at-tabi'in ilman, riwayatan, ibadatan. Huyu ni bwana wa matabiina kwa hali zote unazozijua wewe. Kiibada ndo mtanguliaji wao, kielimu ndo mtanguliaji wao, yani kila jambo la kheri unalijua wewe, basi mtu wa kwanza kutangulizwa kama anavyotangulizwa Abu Bakar Siddiq kwa masahaba, pia Sa'id ibn al-Musayyib anatangulizwa kwa nani? Kwa matabi'in. Na jina lake kamili Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazan Abu Muhammad al-Madani, aliyokufa mwaka 95 au baada kidogo ya mwaka 95. Qala, yeye anasema an abihi, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa baba yake yeye amepokea hadithi hiyo, na baba yake hapo atakuwa Al-Musayyib ibn Hazan ibn Abi Wahbi Al-Qurashi, na kunya yake Abu Sa'id Al-Makhzumi, sahaba.
Kul hadha ibn man
Al-Musayyib ibn Hazan ibn Abi Wahbi, ibn Hazan ibn Abi Wahbi, sahabi, alikuwa ni sahaba wa mtume huyo radiyallahu ta'ala. Qala, anasema lamma hadarat Aba Talib alwafatu, alipofikiwa na sakaratul mauti Abu Talib, jaahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akajiwa yeye na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fawajada indahu Aba Jahlin, akamkuta mbele yake Abu Jahli ambaye jina lake kamilifu anaitwa nani? Jina lake anaitwa nani? Amru ibn Hisham, Amru ibn Hisham ibn Mughira ibn Abdullah ibn Umara, mpaka mwisho sanadi yake. Amru ibn Hisham ibn Mughira ibn Abdullah ibn Umara mpaka mwisho. Kana yukanna bi Abal Hakam, Ilikuwa kuni yake Abul Hakam. Fakanahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Aba Jahl. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa kuni ya kuwa na ni nani? Baba wa wajinga, kwa sababu yeye ilikuwa hukumu yoyote ya Kikureishi inatoka kwake yeye, yeye ndio mwenye sadara katika masala ya hukumu za Kikureishi. Wakureishi kwa heshima, kwa sababu ya hali hii aliyonayo, wakamwita Abul Hakam. Sawa? Ama Mtume alipoleta upinzani ujamaa kwa Mtume, yeye pamoja na mtoto wake Ikrima ibn Abi Jahl walipoleta upinzani mkubwa, basi Mtume akamwita Abu Jahl kwa jina hilo Abu Jahl badala Abul Hakam. Sawa? Na amefanya uadui mkubwa sana, uadui mkubwa sana na Mtume, na mpaka amekufa na uadui. Bainama ibnuhu aslama, fadhala pale ilipokuwa mtoto wake alisilimu pamoja na uadui mkubwa ambao alikuwa ameufanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ikrima ibn Abi Jahl. Mpaka Mtume wakati akasikia akatoa fidia kwa mtu ambaye ataleta kichwa cha Ikrima, akatoa fidia. Yaani kama leo wanatangaza mtu atakayeleta kichwa cha Salmani nani? Salman Rushdie, kadha wa kadha wa kadha. Mtume alitangaza jambo kama hilo kwa nani? Ikrima. Na walipoenda Fatu Maka, Ikrima akala kona, kakimbia, kwa sababu tayari nguvu za Uislamu zilikuwa kubwa, na Mtume akatoa pepo kwa mtu atakayemletea kichwa cha nani? Cha Ikrima. Akapita pita njia za kona, njia za panya, mpaka akafika Madina akiwa ni mutalasim, amejifunika uso. Kafika mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakaa, halafu akajifunua. Kujifunua, Omar atoa panga atakumwambia sio hapa. Muda ulioambiwa, tunaona nataka pepo iki lazima hapa. Huyu mpaka kafika hapa, basi amekuja na kheri. Ikrima akatoa shahada, na baada hapo fahasuna islamahu, akautengeneza vizuri Uislamu wake, au hasuna islamuhu, ukawa mzuri ule Uislamu wake, na mpaka akafa katika jihadi kwa ajili ya kutoa fidia yale maudhi aliyomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuwa Muislamu. Okay, ikhwan. Naam ya.
Mimi nauliza katika jina la huyu gani watu wana katika hii kutoka Mtume naomba dua Allahumma inni la Umar bin Khattab na Malik Hisham. Kama ni kusoma tamkamu.
Amru na Umar ni jina moja. Unaweza ukasema Amru au Umar. Na kuna baadhi ya watu wanatamka kwa Amru, na Abu Jahal alikuwa anatamka jina la Amru. Maarufu sana ni Amru bin Hisham. Na kuna riwaya zimekuja kwa jina hili.
Kuna sehemu imeandikwa Umar.
Hata al-Imam al-Auza'i, na watu wanamfanyia tarjuma, wanasema Umar ibn Abdurrahman, Umar, lakini maarufu na Amr ibn Abdurrahman, sio Umar. Na ni majina moja kiasili, ni jina moja kiasili.
Mlango unaweza kutumika kuwaita majina mabaya tawala. Abul Hakam akaitwa Abu Jahl.
Watawala gani? Makafiri.
Waislamu wengine wanawaita kama
Waislamu usifungie mlango huo, sababu tuko na milango ya akida inatufundisha muamala mwema na watawala.
ama makafiri.
Makafiri kwenye nchi za kikafiri unaweza ukawaita kama kina Bushi vile, majina ya kejeli kutokana na hali walizonazo kwenye kufuru yao. Sawa? Anasema faqala Abu Jahli, akasema Abu Jahli wa Abdullah ibn Abi Umayya, pia akasema Abdullah ibn Abi Umayya, ya Aba Talibi, ewe Abu Talibi, atarghabu an millati Abdul Muttalibi, hivi wewe unakusudia kuiacha mila yaliyokuwa nayo baba yako Abdul Muttalib?
Sasa kama umeruka.
Nimeruka. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ammi, ewe ammi wangu. Ana takhfifu hapo kiasili kwa ya ammi, sawa. Qul la ilaha illa Allah, sema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kalimatun ni neno ambalo ashhadu laka biha inda Allah, mimi nitakutolea ushahidi mbele ya Allah kwamba wewe umekufa katika Uislamu.
Faqala Rasulullah sallallahu alayhi faqala Abu Jahli, akasema Abu Jahli. Masmu Abi Jahli indaka ya akhi? Abu Jahli anaitwa nani? Alakhi, Abu Jahli anaitwa nani? Amru ibn Hisham, Amru ibn Hisham. Tayeb. Faqala Abu Jahli, akasema Abu Jahli wa Abdullah ibn Abi Umayya, na Abdullah ibn Abi Umayya miongoni mwa wasanadidi Quraish. Kama sikosea huyu au ni Utba. Tumekuja kwenye kisa al-Gharaniq ambacho ni kisa dhaifa, lakini alifanya jambo moja kwenye kisa hicho cha jambo la ajabu. Afaraitum, anasemaje Allah tabaraka mwishoni mwa sura An-Najm, afa min hadha alhadithi taajabun, hivi kwa Qur'ani hii ninyi mnaona ajabu. Watadhahakuna wala tabkun, na mnacheka wala hamlii. Antum samidun, hali ya kuwa nyinyi mnajitukuza. Fasjudu lillahi waabudu. Aliposoma maneno haya kwenye Qissatul Gharaniq katika Al-Kaaba, Mtume anasoma maneno haya, sanadidu Quraysh walikuwa wamezunguka maeneo yale wote kwa pamoja wakaanguka kusujudu. Sawa? Haina. Akatokea huyu, nadhani huyu au Utba, akachota mchanga alafu akasujudia. Sema inama yakfini hadha, unanitosha mchanga, sijidaini wafanya hivi na nitosha. Namna gani walikuwa jeuri hawa watu, mpaka ile kuangusha paji lake chini anaona kama ni udhalili, bora chote mchanga fanyeje. Sasa hawa walikuwa ni katika mabingwa maudhi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vichwa katika kumuudhi alayhi salatu wasallam. Wao maudhi yao hayakuishia kumuudhi Mtume, bali wakawa wanafanya kampeni kuwazuilia watu na lile aliyokuja nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazi? Hapo paliposema maneno hayo, wao wakasema hivi, ya Aba Talibi, ewe Abu Talib. Jina lake kikamilifu anaitwa Abdu Manafi ibn Abd al-Muttalib. Sawa? Anaitwa Abdu Manafi ibn Abd al-Muttalib.
Ni baba Ali
Babake Ali ibn Abi Talib.
Abdul Manaf.
Abdu Manafi ibn Abd al-Muttalib. Tuelewana? Abdu Manafi ibn Abd al-Muttalib. Wazi? Wakamwambia ya Aba Talibi, ewe Baba Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, hivi wewe unataka kupuuza kuachana na dini ya Abdul Muttalib, babu yako baba yako mzazi Abdul Muttalib ambaye yeye alikuwa katika dini hii. Falam yazal Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam ya'riduha alayhi, anamkalilia tamko hili Abu Talib, hatamke kalima tu ya shahada. Na hapa pana mafundisho, hata kama ndugu zake huyu mtu ambaye yupo kwenye ihtibari wanakataza au wanamkataza, sio useme mimi tayari ujumbe umefika, wewe bado unatakiwa uendelee kukariri kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pana upinzani wa dawa, kuna dawa ya batila na dawa ya haki. Kwa hiyo dawa ya haki isikate tamaa eti kwa sababu kuna watu wa dawa ya batili nao wamesimama kwenye dawa yao ya batili. Tunaeleweka vizuri? Bado Mtume akaendelea kumkadiria pamoja na ule upinzani aliyokuwa anaupata, wao wanamsarifu, wanamgeuza katika ule mtazamo wa kheri ambao anatakiwa uelekee. Wao wanamng'ang'aniza kutoka kule ang'ang'anie kule kule aliko katika mila za kishirikina. Akaendelea kwa Mtume anamkadiria, wa yuidu lahu tilka almaqala, akawa yeye Mtume anamrudia kulitamka neno ile, kumtamkia neno lile. Na imekuja katika riwaya wayuidani lahu badala wayuidu, sawa, kwa maana kwamba waliokuwa narudi hapa kumkadiria ni nani? Abu Talib na Umayya. Wazi eh? Aliyokuwa na Abu Jahli, sio Abu Talib. Waliokuwa na kalili mara pili hapa ni wakina Abu Jahli na mwenzake, kwamba wao ndio walikuwa wanamkadiria Abu Talib. Yani wao wanarejea kadri Mtume anavyorejea tamko la la ilaha illa Allah, Nao wakawa wanaendelea kukariri kwamba tamke la ilaha illa Allah. Na hii ukiangalia siyaki ya hadithi inaonekana ni tafsiri au ni siyaki iliyokuwa nzuri zaidi, kwa maana waliokuwa wanarejea hapa mara pili ni nani? Ni wale waheshimiwa wa Kikureishi kumkadiria Abu Talib kama alivyokuwa anakariri Mtume juu ya Uislamu wake, wao wakawa wanamkadiria juu ya ukafiri wao. Unaeleweka vizuri? Wayuidu lahu tilka almaqala, na Abu Jahli anakariri kwake yeye Abu Talib maneno yale, hata qala Abu Talib, mpaka akatamka Abu Talib yale aliyokuwa anakaririwa na nani? Na wale wakina Abu Jahli. Wazi eh? Fa akhira ma kallamahum, ikawa ndio la mwisho aliyolitamka kuwazungumzisha wale ni lile aliyokuwa anatakiwa kulisema na kina Abu Jahli. Huwa ala millati Abdul Muttalib, sawa, amekufa katika mila ya kina Abdul Muttalib. Wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, na akakataa kusema la ilaha illa Allah. Hapa Imam Nawawi naona kama dhamiri zimezungushwa hapo, badala kutumia dhamiri ya kumwashiria yeye mwenyewe kwamba yeye ndio aliyosema lile neno, ametumia dhamiri kama anasimuliwa yeye alisema. Sieleweka vizuri. Imam Nawawi hapa anazindusha, anasema qala Abu Talib, alisema Abu Talib, akhira ma kallamahum bihi, ya mwisho aliyowazungumzisha watu wale, huwa ala millati Abdul Muttalib. Anasema Imam Nawawi, fahadha min ahsani aladabi watasarrufati, hii ni katika adabu nzuri na ni katika matendo mazuri. Fa huwa anna man haka qawla ghairihi alqabih, mtu atakayekuwa anasimulia neno la mwenzake ambalo neno hilo ni baya, neno hilo ni baya, ata bihi bidhamiri alghaiba, atumie dhamiri ya ghaibu, asitumie dhamiri ya khitabu. Sawa? Nataka kumzungumzisha jambo, unazungumzia jambo la mtu fulani kafanya jambo baya, badala kuashiria kwamba ni fulani, zungumza kuna watu wanafanya jambo fulani. Tunaelewana vizuri, ili kusiri aibu ya lile baya. Na sura ya nasiha inapelekea kuwa hivi, kwa sababu kinyume cha hivyo na kutaja jina lake kwa uwazi inakuwa ni fadhiha, sio nasiha. Kwenye mlango wake Abu Yusuf, kwenye mlango wake, sababu kuna mlango ambao inajuzu kutamka kwa uwazi jina lake, lakini kwa ujumla kiasili inajuzu, inapendelewa kuto kutamka. Hiyo ndio ujumla wa asili yake, lakini kuna mazingira ambayo yanafaa, bali ni wajibu kumtamka kwa jina lake, na amefanya hivyo Allah, amefanya hivyo Mtume, wamefanya hivyo ulamaul Islam. Allah anasema tabbat yada abi lahabi wa tab, sikamtaja kwa jina lake wazi. Sawa vizuri. Na Mtume alimwambia khatibu, bisa alkhatibu anta, wewe ni khatibu mbaya. Hakusema kwamba maneno kama haya na yanaonyesha nia mbaya ya khatibu au uslubu mbaya wa khatibu, wakati ndio yeye mwenyewe anazungumza naye, kamwashiria moja kwa moja, bisa alkhatibu anta, wewe ni khatibu mbaya. Tunaona vizuri. Na ulama ulislam kama kina Abdullah ibn Mubarak walizungumza maneno haya, ahadithu Baqiya laysat binnaqiya, hadithi zikipitia kwa mtu Baqiya ibn al-Walid, basi hadithi hizo sio safi. Imamu Shafi anasema ahadithu hiram haram, hadithi zinazopitia kwa haram ni haram kuzipokea. Kwa hiyo anataja majina kwa uwazi. Kuna mazingira yanayojuzu kutaja majina na kuna mazingira ambayo yanajuzu kuficha. Anasema al-Imamu Muslim akiendelea kuelezea riwaya hii, wa huwa ala millati Abd al-Muttalib wa aba an yaqula la ilaha illa Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ama wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka. Ama wallahi, mimi ninaapa kwa jina la Allah, nitakutakia msamaha wewe muda wa kuwa sijakatazwa kufanya jambo hili la kukutakia wewe msamaha. Hapa Mtume alikuwa na ishara gani kusema nini? Angalia Ibrahim. Ibrahim hakusema hivi. Ibrahim aliposhindana na babake mzazi akamwambia saastaghfiru laka rabbi, Innahu kana bi hafiya, kwa hakika kabisa mimi nitakutakia msamaha kwa Mola wangu, hakika Mola wangu kwangu mimi ni mwenye kunisikiliza. Mtume anasema la astaghfiranna laka ma lam unha anka, nitakutakia msamaha muda wa kuwa sijakatazwa. Kana kwamba mtume alikuwa na ilham, hali hii huenda ikawe na makatazo baada ya muda. Hakutumia lafzi ya ahadi moja kwa moja, sababu istighfar ya Ibrahim kwa baba yake imeleta utata kwa watu wengi sana, na watu wakajengea madhehebu kwamba inafaa kumwombea msamaha nani? Mshirikina. Sisi kwenye Uislamu yamekuja maneno ambayo yapo ndani ya hadithi hii, lakini pia nitawazindueni pia kabla ya hii ambayo anaambiwa mtume, ima kabla yake au baada yake, imeambatanishwa na haya maneno ya kukatazwa Ibrahimu kumtakia msamaha baba yake na kuelezewa sababu ya kutoa ahadi. Kwa nini Ibrahimu alitoa ahadi kwa baba yake? Naeleza vizuri. Hapa akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la astaghfiranna laka ma lam unha anka, mimi nitakutakia msamaha muda wa kuwa sijakatazwa. Fa anzala Allahu azza wa jalla, hapo akateremsha Allah mtukufu, ma kana linnabiyi, haipasi kwa mtume, walladhina amanu, na kwa wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikin, watakia msamaha watu washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni ndugu zao wa damu, kama vile Abu Talib alivyokuwa baba yako mdogo wa damu toka nitoke na baba yako mzazi, hata kama atakuwa karibu namna hiyo, muda wa kuwa amekufa kwenye ushirikina, haipasi wewe mtume wala haipasi kwa wafuasi wako waumini kuwatakia msamaha watu hawa. Akaendelea kusema Allah jalla wa ala, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada kubainikiwa wao hawa waumini kwamba hawa wanaotaka kuwatakia msamaha wao ni watu wa motoni. Ubainifu tunaopata vipi?
Mata.
Yani kaunuhu mata ala al-kufri washirki ila an mata, mpaka anakufa yupo kwenye ukafiri wake na ushirikina wake. Huu ni ubainifu wa wazi kwetu sisi kwamba huyu ni mtu wapi? Motoni. Wattaqu an-nara allati uiddat lilkafirin, uogopeni moto ambao umeandaliwa nani? Makafiri. Huyu mtu amekufa kafiri. Na hapa pana rad kwa masufi ambao wanafanya dua umuman kwa washirikina. Hizi nani za mfungo tatu hizi hitima za mfungo tatu hizi, kuna vijikaratasi vimepangwa majina ya watu. Ukiangalia makaratasi yale kuna majina ya babu zao na babu zao wa Kristo mahba. Na ule shehe aliyokaa pembeni na chetezo cha ubani atajua jina, achukua ubani anamiminia, Allahumma fir lahu warhamhu waadkhilhu fil janna. Kila kitajua jina, ndani yake kuna Wakristo. Yaeleweka vizuri. Na pia kuna radi kwa baadhi ya Watanzania ambao walimuombea Bwana Julius Kambarage Nyerere na bado wanaendelea kumwombea. Walitoka watu walifanya hitima kabisa kwa ajili ya Nyerere. Sawa? Ma kana linnabii walladhina amanu, haipasi kwa mtume wala hata kwa waumini an yastaghfiru lilmushrikin, kuwatakia msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni ndugu zao wa karibu, muda wa kuwa wamekufa washirikina. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kubainikiwa wao kwamba hawa ni watu wa motoni kwa sababu wamekufa na kufuru au wamekufa na shirki. Tunaona vizuri. Haya, hii ikaendelea. Allah akasema wama kana istighfaru Ibrahima liabihi, haukuwa ule msamaha, haikuwa ahadi ya msamaha ya Ibrahim kumwahidi baba yake, illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu, isipokuwa ni kutokana na ile ahadi ambayo Ibrahim alimwekea baba yake. Falamma tabayyana lahu annahu ashabu aljahim ashabu nar tabarra'a minhu, baada ya Ibrahim kubainikiwa kwamba baba yake ni mtu wa motoni, alitabarra na baba yake, hakumwombea msamaha. Inna Ibrahima la awahun halim, hakika Ibrahim ni mwenye kurejea sana kwa Mola wake, tena ni mpole. Kwa hiyo watu wakijenga mazingira kwamba inajuzu kwa sababu Ibrahimu alishamwambia baba yake kwenye sura Maryam, saastaghfiru laka rabbi, kwamba mimi nitakutakia msamaha wewe baba yangu, wakati Azar anajulikana ni mshirikina, bali mwenye kutengeneza masanamu kwa ajili ya ushirikina.
Kakatolewa hoja kama hiyo, hoja hii si ya msingi. Msemaji wa maneno haya ina maana ameokota tu kipande cha aya kwenye sehemu, sijui kwenye karatasi, sijui kwenye gazeti, sijui amekaliliwa na shehe wake au amesikia kwa watu akachukua bila kuangalia muktadha mzima wa Qur'ani pamoja na aya nyingine zilizokuja katika milango. Sasa vizuri.
Sasa ishkali hapa kidogo tumepata. Sana anasema kafiri kwamba yaani kufanya taayini kafiri kwamba huyu ni mtu wa motoni.
Baada ya kufa kwenye kufuru, baada ya kufa kwenye kufuru,
Baada ya kuwa yaani kwamba kafiri tumjua huyu ni kafiri, sio Muislamu kama hivi ambavyo tumezoea.
na
Sasa tukatumisha ishara kaka moja akataja, kaleta kuna mkara fulani kusoma. Kwa ametaja kwamba sisi tunaruhusiwa hata hao makafiri kufanya taayini isipokuwa wale waliotajwa katika nasi Qur'an na Sunna, tajwa mfano Firauni, Lahabi. Hapa ndio unaweza kufanya na taayini
wakiwa hai, wakiwa hai,
kwa hao ambao wameshakufa.
la la la, hamjaelewa vizuri, ima na ima sijui labda hicho kitabu mkarara ni wapi.
Pia
Anapokuwa hai basi itakuwa labda nimeelewa vibaya. Anapokuwa hai ndio haitakiwi kufanyia taayini, ama muda kuwa tayari amekusha kufa na hali ile, na nyinyi mmethibitisha amekufa na hali kama ile, inajuzu kumwainisha. Hii inakuwa ni sawa na yule mtu ambaye nafsi imemthibitishia kwamba huyu ni mtu wa motoni, sababu nafsi zimethibitisha mtu aliyekufa kwenye kufuru na shirki ni mtu wa motoni, na sisi tumethibitisha huyu mtu amekufa kwenye nini? Kufuru na shirki. Huyu inajuzu kumwainisha. Ama aliyokuwa hai kafiri haijuzu kumbashiria kwa ni mtu wa motoni, bali wewe hujakutana na sunna, ukipita makaburi ya makafiri unabashiria moto.
sawa, mimi najua swala hilo kawia kataa haya akha kawia sema kwamba naam, akasema kwamba kufanya taayini kwamba kafiri ni mtu motoni moja kwa moja, huenda hajafikishiwa ujumbe, sababu Allah tabaraka taala akisema ile aya kwamba yeye haja kuadhibu watu hata na basa
Nani? Abdul Qawi Arusha. Masala haya amesemea, ameangalia wapi?
ngoni kwa kusoma kitabu kile.
Yapo wapi? Labda turejee.
Pia nikaangalia katika silsila sahiha kwa hadithi ambaye anataja kwamba kuhusiana na makafiri ambao wao hawakufikishiwa ujumbe, ambao Allah yeye ndiye anawajua, basi Allah
Yaani Sheikh Al-Albani amezungumza mtazamo huo kwamba haifai kufanya taayini,
kazungumza pia, yaani amezungumza kwa wale ambao hawajafikishiwa ujumbe makafiri,
yaani sio ujumla wa makafiri.
sio ujumla. Alafu pia nikasikia kwamba
Hebu lahadha kidogo hapo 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 hapo. Yaani Sheikh Al-Albani ana mtazamo kwamba ukimwona kafiri amekufa kwenye kafiri usimbashirie moto.
hapana, yaani iko hivi, mimi nilikuwa tunabishana na bwana sema kwamba kafiri akifa amekufa kafiri huyu bwana, mimi nasema ni mtu motoni. Wakakataa wale, wakasema hapana, naletewa mkara, tukasoma kweli kwa maelezo na kitabu yao inaonyesha kwamba na ameandika wakataja majina ya watu ambao wao inajuzu kufanya taayini, Firauni mtu motoni, wataja watu wake ambao Allah amewataja katika Qur'an. Kisha makafiri wengine haifai kufanya taayini, tunasema ijmala tu, kul kufarun ashabu jahim, tunasema hivyo. Lakini kusema kwamba huyu fulani mtu motoni, sasa kama bishana mfano na jirani yako mfahamu mimi Nasara, na wewe ndio ushamfikishia ujumbe. Sasa ilikuwa inakuja ni wapi? Huwezi kumfikishia ujumbe kwa sababu Allah amesema kwamba yeye hatomwadhibu mtu.
Wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula.
Sasa shida inakuja hapa hapo kwamba unafanya taayini, je, kama huyu hajafikisha ujumbe?
Hebu jamani, hebu tuulizane vijambo kwa uzuri. Mimi kwanza masala haya siyajui kwa njia hiyo ambayo umekuja nayo, lakini tujalie kwamba katika mazingira haya ambayo tunaishi nayo kuna mtu katika hali hii, si hukumu kila mtu, lakini katika hali hii ya mjini tunaoishi nayo kuna mtu ana udhuru wa kutokufikia ujumbe.
Sio hapa tu mjini Ustaz, hata wale wa Japan kule ambapo wanafikiri kwamba hakuna, wanajua kwamba Uislamu.
Mazingira ya mijini humu, udhuru wa kutokufikishiwa ujumbe.
Kwa nini nyongeza? Mimi pia nafika katika akida nikamsikia Sheikh Saleh Uthaymeen rahimahullah anasema sisi tuna hukumu makafiri dhahiri yao kwamba wao ni watu wa motoni, yaani kwa hukumu dhahiri yao. Ndio nimesikia maneno haya mtaani, lakini kuna hiyo ishkali ya namna hiyo. Kwa mfano Shandani pia ameuliza, amezungumza kuhusiana na wakizungumzia hawa watu wa Marekani mfano ambao wao dawa yao ni kufikisha Ahmadi, yaani ni dawa ya Ahmadiyya. Sasa mtu kama huyu aliuliza swali, je, huyu unasemaje mtu wa motoni?
Sasa hawa ni tofauti. Hawa katika akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema hivi, muda wa kuwa huyu mtu kilichomfikia kina dhahiri ya Uislamu, naye ni jahil, tunamhukumu kuwa ni Muislamu mpaka tumsimamishie hoja alichofikishiwa. Mfano, akida sahiha ya Ahlus Sunna wal Jamaa Wanasema ukadiani ni ukafiri, aimmatul qadiyaniya ni kufar, Shia ni ukafiri, Shia Ithna Asharia, aimmatu Shia ni kufar. Ama mashia wa mitaani, makadiani wa mitaani, hatuwahukumu ukafiri. Kwa nini? Kwa sababu wao wamefikishiwa hili jambo kwa sura ya Uislamu. Kwa walipofikishiwa, wamefikishiwa ndio Uislamu, na wao walipopokea walipokea kama kufuru, kama nifaki, kama nini nini nini, dhalala. Wamepokea kama Uislamu, yaani kwao wao wameingia kwenye ikhlas kwenye lile jambo, tena kwa kupamba kuzuri walikopambiwa. Kwa oh, tumechelewa muda mrefu, kumbe Uislamu safi ndio huu. Angalia lengo hili. Hawa sasa tuwahukumu kwa sababu wao walichokipata pale ni Uislamu, sawa? Mpaka tuwasimamishie hoja, ndio baadaye tunaweza tukawahukumu kwamba jamani, ndiyo mlichokipata Uislamu, lakini Uislamu huo umechakachuliwa, sio sawa. Moja, mbili, tatu, na yawe mazingira ambayo yana uwezekano kuwa nasikia. Usiende kumsimamisha hoja hii na watu wanamtia tena maneno ya kipuzi puzi, huyu bado atakuwa hana nafasi nzuri ya kuzingatia, kwa maana kwamba wewe unatengeneza wenzako na mtafute mtu katika mazingira ambayo unaona kabisa kwamba hapa ujumbe utafika. Baada ya hapo aking'ang'ania hoja itakuwa ishasimama na atahukumiwa. Kwa masala yapo katika sura kama hii ambayo nimeieleza, ni sura tofauti baina ile na hii.
Sasa ikhtilafu kubwa ilikuwa ni hii kwamba huyu kafiri, kwa sababu Allah anasema hapa ajibu awe kafiri labda hajasikia sana, tukatolee mfano ule kama Masai wale watu kule ndani au hajasikia chochote, ni kafiri.
Sasa hawa wanajulikana Wamasai. Yaani mimi pakisemwa kwa mtu ambaye pana yakini ujumbe hujafika, na sina maneno wala sitaliona ili geni ambalo umetukumbusha kwa mtu ambaye hakika ujumbe hujafika, sababu hii lipo wazi inajulikana. Ama hao makafiri ambao tunaishi nao humu mitaani, tena ambao bado wana dhahiri za upinzani na Uislamu kwa malumbano ya wazi, hawa pia tunapa udhuru kwamba ujumbe haujafika. Haya maneno ya ahlul ilm inabidi yaangaliwe vizuri kwa njia kama tumali.
Sasa ustadi, kwa sasa hivi tunaweza kusema wale watu wa mashamba kama Masai, tunaweza tukakiri kweli kwamba ujumbe haujafikia.
Hakika kuna watu, mimi nimekwenda sehemu moja inaitwa Bahi, umeshasikia Bahi Dodoma? Yaani sio mbali sana na mjini. Ukifika pale njiani pale unaingia kidogo ndani mkono wa kushoto kama una zako Manyoni. Nimekuta watu mpaka leo tunazungumza ulimwengu tulionao wanavaa vijuguo vya kufunika hapa tu. Ni jirani mno na barabarani. Yaani sijui kama utajalia kama kuna kilomita 15 sijui kutoka barabara kubwa. Wapo na mazingira hayo. Ha?
Mwingine hata Kiswahili hajui.
Hata Kiswahili hawajui.
Shangaa.
Wanawezekana wakamwona mtu kavaa nguo akamshangaa. Watu kama hao ujumbe umefika kwa njia gani? Halafu fahamu pia hali zetu madai sasa hivi zina udhaifu mkubwa sana, tofauti na madai wa mwanzo. Sisi hali zetu za dawa sasa hivi tunafanya dawa na Muislamu mwenzako kumrekebisha udhaifu alionao. Inawezekana kabisa hata kafiri ambaye unalazimiana naye hujamfikishia ujumbe wa Uislamu hata siku moja. Hali za madai wa sasa, hali inakuwa mbaya zaidi ni kwamba ikiwa umeshindwa hao wa mjini kuambia kweli, inasawirika kuna dai shafika sehemu kama zile kufikisha ujumbe wa Uislamu, tena kwa ufafanuzi wa Uislamu. Jamani, tumeumbwa ili tuwe Waislamu, kwa watu majahili kama wale, inawezekana kabisa kwa ujumbe haujafika. Tumalizie hadithi. Baada ya hapo akasema wa anzala Allahu ta'ala fi Abi Talib, pia akateremsha Allah mtukufu kuhusiana na Abu Talib. Faqala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta, wewe Mtume Muhammad hujapewa taufiki ya kumuongoza yule unamtaka, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah anamuongoza yule aliyomkadiria uongofu, wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye anawajua wale aliowakadiria uongofu. Wazi eh? Hadithi hii imeishia hapo. Kuna maneno kidogo hapa ya Imam Nawawi amemnukuu Al-Qadhi Iyadh, anasema waqad ra'aytu ba'd al-mutakallimin ala hadha al-hadith ja'ala al-hudura huna ala haqiqati al-ihtidar. Anasema nimeona baadhi ya mutakallimin katika tafsiri ya hadithi hii wamejalia hudhur katika hadithi hii hata idha hadhara al-maut, wamejalia hudhur kwamba ni kuhudhuriwa hakikia kule kwenye gharghara, Kwa maana hata pale pia ukifanya dawa akakubali inakubalika. Kuna baadhi ya watu wamekubali, lakini kauli ni batil, kauli ni batil. Kinachokusudiwa hapa ni ule wakati wa nini, kabla ya gharghara, kwa itifaki ya Qur'ani na Sunna na ahli ilmu wote wanasema hivi. Tunafahamiana?
Sasa ongeza hapo kwa faida
Naam. Hadithi dhaifu.
huwa ni sahihi lakini hapo
Hadithi hii sanadan ina dosari, lakini amali yake inda ahli ilm. Unaona vizuri? Au wengine wanasema hivi, lafdhi ya mayitakum ndio dosari, au lafdhi ya mauta ndio sahihi. Kuna maneno kama katika hadithi hii, sawa? Na kinachokusudiwa hapa ni kuwakariria kwa upole kama ambavyo tumesema mwanzoni. Unaona kusudia tanbih hiyo,
sasa kuhusiana na hii taratibu ya jamaa
talqini ya makaburini. Mtu ambaye yupo kwenye sakaratul maut, tamko lake anaitwa maut. Mtu ambaye amekwisha kufa anaitwa mayitun. Sawa? Mtume anasema laqinu mautakum, hakusema laqinu mayitakum, hakusema laqinu mayitakum, kasema laqinu mautakum, waliopo kwenye sakaratul maut. Hawa watu wa bid'a wanachokifanya wao, wanafanya talqinu lilmayiti, sio talqini lilmauti. Unaona vizuri? Wao wanaenda kuwakaririsha waliokwisha kufa, na hadithi inasema laqinu mautakum, sio laqinu mayitakum. Sasa kimatendo wao wanaenda kufanyia talqini ya mayita, watu ambao tayari wamekwisha kufa, na lengo la kumkadiria mtu ambaye yupo kwenye sakaratul mauti ni kwamba Mtume anasema man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Haya ndiyo makusudio kumkadirishia mtu ambaye yupo kwenye sakaratul mauti neno hili, ili alitamke, ili liwe neno lake la mwisho. Sawa? Ama kwenda kumkaririsha mtu ambaye tayari amekwisha kufa ili kiwe nini? Yakaletwa na maneno mengine ya uongo, alana yatika malakani fala yufzi'ak wala yaruhak, hawa wasikufedhehesha wala wasikutishe. Wakati Allah tabaraka wa taala anasemaje kuhusiana na malaika? Ghiladhun shidadun, ni wakali tena wenye nguvu, wakali. Tuelewana vizuri? Na akawatisha watu wa motoni, sanad'u zabania, tutawaitia nani? Zabania, malaika wakali ambao wanatisha. Sasa huyu mtu anamdanganya maiti kwa kudhani kwamba labda ule uongo utamfikia maiti, kwamba watakujia malaika wawili wasikuogopeshe, au ni viumbe katika viumbe. Wallahi, huko kaburini kazi yake iliyoko ni nzito kuliko haya maneno ambayo, na hili alimsaidia lolote mtu ambaye kufa, muda wa kuwa hata katika maisha yake ya kawaida alikuwa haishi katika la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hata kama mtamkadiria kwa hali namna gani itakuwa msaidia, bali hata aliyepo kwenye sakaratul maut, mkimkadiria neno hili muda wa kuwa yeye maisha yake yalikuwa sio hivyo, hata mke neno hili. Allah anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, katika ahadu ya tafsiri za ahlul ilmi fi sakaratil maut. Allah anawathibitisha wale walioamini kwa maneno yaliyothibiti wakati wa sakaratul maut, wanaweza kutamka neno hili iliyothibiti ambayo ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wazi eh? Naam.
Sasa nilikuwa nasoma tena katika kusoma
Naam. Kuna uwezekano wa kusema hili neno hata kama uko mlakinia, kwa sababu ya hali ya kuwa yule mwenyewe alikuwa ameishi sana na ile neno kabla ya kufikiwa na hali hiyo. Naam.
Tumesikia baadhi ya makundi yanayofanya harakati mbalimbali, yaani wanatetea usahihi wa juhudi zao